Sio njia ngumu sana, labda kama njia ya Ngorongoro ama ya Kigali Marathon, lakini weather ndio ina changamoto, joto zaidi, humidity iko juu, lakini tumemaliza salama.
Nini siri ya kumaliza mbio?
Eh?
Sababu nimeona wachache wanamaliza kilomita 21.
Ni lazima kwanza uwe na strategy ya namna ya kumaliza, na zaidi ni uvumilivu. Nguvu ya misuli ama afya ama ujana ama uzee sio sababu ya kumaliza mbio. Zaidi ni uwezo wa uvumilivu, kuwa na resilience, kuwa na tolerance ya kutosha, na zaidi ni strength ya kichwa. Mimi nafanya mazoezi mara nyingi tu, nafanya mazoezi. Actually naweza nikasema kila siku nafanya mazoezi, labda kwa wiki napumzika siku moja.
Hii ni marathon yako ya ngapi unakimbia na unafanikiwa kumaliza?
Mimi nakimbia marathon nyingi sana. Kwa mwaka nimejiwekea plani walau kumaliza kufanya marathon 4 kwa mwaka. Kwa hivyo kwa mwaka huu hii ni ya tatu. Kwa hivyo bado moja tu. Nakimbia Selous Marathon. Mwaka huu naweza nikafikisha 5 kama nitakimbia pia na Mtwara, lakini huwa nafanya 4 kila mwaka. Kwanza shughuli zozote zile ambazo zinawaleta watu pamoja, wanatoka kwenye nyumba zao wanakwenda kwenye mji mwingine, ni shughuli za kiutalii. Kwa hivyo marathon, michezo mbalimbali, matamasha mbalimbali, mikutano mbalimbali, zote hizo ni shughuli za kiutalii. Lakini pia kwa theme ya hii Bagamoyo Historical Marathon wanaunganisha na vivutio vya utalii ambavyo viko hapa, mji wa kihistoria wa Bagamoyo, magofu ya Kaole, lakini pia kivutio cha hifadhi ya taifa ya Saadani, vyote viko karibu na vyote vinahusika katika theme, katika dhima ya marathon hii. Kwa hivyo shughuli zote hizi zinaungana na shughuli za utalii moja kwa moja, na kwa hivyo mimi nawahamasisha Watanzania wajenge tabia kwanza ya kupenda afya zao, kufanya mazoezi, lakini pili watambue kwamba mazoezi ni mtaji, afya ni mtaji, na unapunguza gharama na mzigo mzito wa kuhudumia unapougua magonjwa kama ya kisukari, ya hypertension, pressure Waswahili wanaita, na lakini pia inasaidia kufanya shughuli za chezo kama hizi. Ni shughuli za utalii, unapumzika, unafurahi, unakutana na watu, unakutana na marafiki. Kwa hivyo.